Makosa yangu yote. Hebu endelea omba, mwambie tu Yesu, naomba unisamehe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumejifunza neno lako Bwana. Angalia watumishi wako wamepiga magoti. Kuna mahali watu wamerudi nyuma. Zamani tulikuwa tunaomba, lakini sasa hivi watu wamerudi nyuma. Ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya machafuko ambayo tumeyafanya. Angalia sasa hivi utandawazi umeingia kanisani. Watu tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Tumeingia na mitindo ya kidunia kanisani. Tunafanya kama dunia inavyotaka. Yaani tumebadilishwa na dunia badala ya dunia kuibadilisha kanisa. Tumebadilishwa na dunia badala ya kanisa kuibadilisha dunia. Mwambie Bwana, naomba unisamehe. Mwambie Yesu, naomba unisamehe. Anakujua, Mungu anakujua. Mwambie tu hata kama uko kwenye kiti chako, mwambie Yesu nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi Bwana. Bwana, jana nilifanya makosa na bado nasema nimeokoka. Ndio maana shetani bado ananitesa. Angalia familia yako kila siku inateseka kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi. Yesu, tunaomba rehema. Angalia kila mtu mwenye amegusa hii madhabahu. Angalia kijana wa kiume anasema, Baba, naomba unisamehe. Inawezekana uko mahali hapa bro, unakunywa sigara, unavuta pombe, unavuta bangi. Oh, mwambie Yesu, nimegusa hii madhabahu, sijalazimishwa na mtu, nimekuja kwa akili zangu mwenyewe, naomba unisamehe. Wacha nikwambie my brother, maandiko yanasema ya kwamba wale mapepo wakawaambia, tunamjua sana Yesu. Kuna wakati tuko madhabahuni, ni kweli tunaimba, ni kweli tunaabudu, ni kweli tunahubiri, lakini Yesu hatujui. Maandiko yanasema ya kwamba ipo mahali tutaenda, hata Yesu mwenyewe atatukataa. Tunasema mbona tulikuwa tunahubiri, lakini tutakataliwa kule kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Angalia mama, uko mahali hapa, uko kanisani lakini huogelani na watumishi wenzako, uko kanisani lakini wewe huelewani na wenzako. Mwambie Baba nisamehe. Uko mahali hapa, usalimie wazazi wako, usalimie ndugu zako. Wacha nikwambie, shetani ataendelea kukupiga, ataendelea kukutesa. Mwambie Baba nisamehe, Yesu nisamehe, nimefanya dhambi, nimefanya makosa wakati ninajua na wakati nisiyojua. Oh my God, oh my Father, Baba tunashuka kwako. Angalia vijana wa kiume, tumeshika hii madhabahu, tumeteswa na uzinzi, tumeteswa na pombe, tumeteswa na sigara, tunateswa na bangi. Yesu achilia rehema, Yesu achilia rehema. Inawezekana uko mahali hapa unasema haujaua, lakini umetoa mimba. Mwambie Yesu nisamehe babangu, watu hawajaniona, mchungaji hajaniona, lakini wewe umeniona. Uko mahali hapa, wewe ni mwanaume, unasema haujazini, lakini kwenye simu yako ukiangalia picha za ngono zimejaa. Unajiuliza mbona maisha yangu ni yale yale. Mwambie Yesu leo nisamehe, na nikitoka mahali hapa nitafuta hizo picha, nitafuta hizo video katika jina la Yesu. Kanisa omba, mwambie nisamehe. Angalia ndoa yako mamangu inapitia kwenye wakati mgumu, inawezekana ni dhambi tu, inawezekana ni dhambi tu. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 59 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba tazama mkono wa Mungu hakupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio la Bwana sio zito lisiweze kusikia. Anasema lakini dhambi zetu zimetutenga mbali na uso wa Bwana. Wewe uliyegusa hii madhabahu, si ni Yesu akusamehe, si ni Yesu akusamehe, si ni Yesu akusamehe, si ni Yesu akusamehe, si ni Yesu akusamehe. Oh my God, maandiko yanasema ya kwamba tukisema hatujakosea, tukisema hatujatenda dhambi, tunajidanganya wenyewe. My brother, let me tell you something. Usione aibu kuomba msamaha, usione aibu kuomba msamaha. Waswahili wanasema kuomba msamaha sio ujinga, kuomba msamaha sio ujinga, ni jambo la baraka, ni jambo la hekima. Yesu samehe kanisa. Angalia tuko mahali hapa, unasema umeokoka, lakini umekuja kanisani haujamfuata Mungu, umemfuata mtumishi. Mwambie Yesu nisamehe. Unajua Yesu anasemaje? Anasema kwa maana amelaaniwa yule anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Ni mara ngapi unategemea watu? Ni mara ngapi umekuja kanisani lakini haujamfuata Mungu? Umekuja kwa mazoea, umeabudu kwa mazoea. Oh my God.
Mazoea na kataa kwa damu ya Yesu.
Oh Yesu tusamehe.
Nisamehe Yehova, rehemu maisha yangu, nahitaji msamaha yako, tunaomba msamaha damu ya Yesu
Ongeza sauti ya keyboard ukiweka na strings. Yesu tunaomba utusamehe. Tunaomba utusamehe Baba. Samehe kanisa hili Yesu. Samehe vijana hawa.
katika jina la Yesu. Mahali popote nilipoenda kujikwaa, naomba wewe ukakusamehe rehema juu ya maisha yetu.
Baba tunaomba msamaha. Tutakasa na utuoshe. Simama tu kwa miguu yako, nenda kwenye kiti chako, mwambie Yesu nakushukuru. Ongeza sauti ya keyboard.
Asante.
Mwambie tu Yesu nakushukuru. Mwambie tu Yesu nakushukuru kwa kunisamehe. Wewe unanijua. Ni kweli dhambi sio kuua tu, dhambi sio kuzini tu. Hata mawazo yetu mabaya ni dhambi. Nyosha mikono yako juu, mshangilie Yesu. Mshangilie.